Tarehe 16 Mei tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ubaldo, askofu wa Gubbio mwaka 1160. Ubaldo alizaliwa katika ukoo bora huko Gubbio karibu na Asizi, Italia. Wazazi wake walikufa yeye akingali mdogo. Kwa hiyo alielimishwa na mjomba wake aliyekuwa askofu wa Gubbio. Kisha mafunzo alipewa upadre akawa dekani wa parokia. Alikuwa na kazi kubwa ya kuleta mabadiliko katika maisha ya mapadre, wakae pamoja kama jamii kwa hali moja. Mabadiliko hayo yalifanyika wakati wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi alipopitia huko Gubbio. Miaka kadhaa baada ya mabadiliko yaliyoletwa na Padre Ubaldo, nyumba ya mapadre ilichoma moto. Wakati ule Ubaldo aliona ilikuwa vema aishi maisha ya upweke. Alikwenda kwa padre mmoja akamweleza nia yake. Padre huyu alimshauri arejee Gubbio aendeleze kazi aliyoianza. Ubaldo alifanya hivyo na alifanikiwa maradufu. Mwaka wa 1228 Papa alimchagua Ubaldo awe askofu wa Gubbio. Alifanya kazi ya askofu vema kabisa zaidi ya miaka 30. Kama vile Mtakatifu Fransisko wa Asizi alikuwa mpole, mwema na mjasiri, na pia alikuwa na uvumilivu mwingi. Mara nyingi alitoa msamaha kwa wote waliomkosea, aliwatetea watu wake hadharani. Kaisari Federico Barbarossa katika vita vyake huko Italia aliuvamia mji wa Spoleto na kisha alitishia kuivamia Gubbio, lakini Askofu Ubaldo alimwendea na alifaulu kugeuza nia yake. Miaka miwili ya maisha yake Ubaldo aliteseka kwa magonjwa makali. Alivumilia yote hayo kwa ujasiri. Alikufa tarehe 16 Mei mwaka 1160. Miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Aliwekwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1192. Basi ndugu msikilizaji, hiyo ndio historia ya Mtakatifu Ubaldo, askofu wa Gubbio.